Hatimaye leo tena tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika majira ya jioni kabisa mchezo mkubwa kabisa umeweza kumalizika kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Sfaxien kutoka pale nchini Algeria, huku tukishuhudia kwamba katika mchezo huo hivi leo hii beki mahiri kabisa wa timu ya Simba Sport Club mara ya pili mfululizo kabisa baada ya mchezo wa kwanza kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Constantine, leo hii tena ameweza kufanya tena madhara yale yale tena ya kupoteza mipira katika eneo la box na kutoa pasi ambazo sizo katika eneo la kumaliziaji la Simba Sport Club. Leo hii tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 ameweza tena kurudisha pasi mbovu kwa golikipa wao Pinpin Musa Kamara alilopelekea baada ya mchezo kuweza kumalizika baada ya washabiki wa timu ya CS Sfaxien kung'oa baadhi ya vitu. Mshabiki mmoja wa timu ya Simba Sport Club alitumia viti hivyo kumponda mchezaji wa timu ya Simba Sport Club katika eneo la paji la uso, na huyo pasi mwingine bado ni Che Fondoh Malone baada ya mchezo kuweza kumalizika kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Sfaxien na kupelekea majeraha paja la uso kwa mchezaji huyo mahiri kabisa wa timu ya Simba Sport Club. Je, kama mdau kuna maoni gani kuhusiana na beki huyo kupigwa na mshabiki wa timu ya Simba Sport Club? Sababu kubwa inaelezwa kwamba ilikuwa ni kutokana na kutokufanya vizuri na kupelekea magoli katika mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Sfaxien. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.